Akimwakilisha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango katika hafla fupi iliyoandaliwa na shule ya wasichana ya Mkuza inayomilikiwa na kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani lililopo Kibaha, naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Hamisi Hamza Hamisi amesema ni wajibu wa kila Mtanzania kuhakikisha anajijengea mazingira mazuri ya utunzaji wa mazingira kwa kuhakikisha anapanda miti ili kupunguza uharibifu wa mazingira.
Nichukue fursa hii niwaambie tu wananchi kwamba sasa umefika wakati wa kuikijanisha Tanzania, kwanza kwa kupanda miti mingi ya kutosha, lakini sasa umefika wakati kwa Watanzania kuendeleza matumizi ya nishati safi ya kupikia, matumizi ya gesi na nishati nyingine mbadala, lakini umefika wakati sasa wa kutunza vyanzo vya maji ambavyo ndio sehemu ya mazingira yetu. Kwa nichukue fursa hii niwaambie wananchi wapande sana miti, miti ya matunda, miti ya kivuli, miti ya dawa, ili mradi Tanzania yetu sasa iwe ya kijani na tuweze kutunza na kuhifadhi mazingira.
Msaidizi wa askofu kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Shedieli Luiza, amesema wao kama kanisa wameendelea kuwa mstari wa mbele katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira ikiwa ni sehemu ya kutambua uumbaji wa Mungu, lakini pia kuunga mkono jitihada za serikali katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Njia iliyo sahihi kabisa iliyonyooka ya kutunza mazingira ni kupanda miti. Kwa hiyo sisi tunachofanya, tunafanya kile ambacho Mungu tayari alishataka tufanye. Na tunapokata miti na kuharibu na kuvuruga mazingira, of course hatugombani tu na mazingira, lakini pia tunagombana na Mungu mwenye mazingira.
Tunasema tuko hapa kwa ajili ya kampeni ya Soma na Mti. Soma na Mti ilizinduliwa na makamu mwaka 2022 tarehe 1 Januari Dodoma, na lengo ilikuwa ni wanafunzi Tanzania nzima kushiriki katika ajenda ya upandaji miti, kupanda miti milioni 14.5 kwa mwaka, ikishirikisha wanafunzi Tanzania nzima, shule za msingi, sekondari na vyuo. Na lengo la kitaifa ilikuwa ni kupanda miti milioni 276 kwa mwaka, kwa kila halmashauri miti milioni 1.5 kwa mwaka. Kwa hiyo
Mese Nkya, mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Mkuza, amesema kwamba uamuzi wa viongozi wa serikali kufanya hafla fupi ya kuzaliwa kwa makamu wa rais iliyoambatana na upandaji miti shuleni hapo ni kitendo cha kuheshimiwa, kwani kinaenda kuacha alama kubwa kwa wanafunzi ambao wanaenda kujifunza juu ya umuhimu wa upandaji miti.
Naahidi kuhakikisha wanafunzi wameitunza hii miti, na huyu mwanafunzi atakapomaliza kidato cha nne, basi anayefuata naye ataendelea kuitunza ile miti mpaka ikue na Tanzania yetu iwe kijani. Sisi tunaamini katika kutunza mazingira, tunza mazingira ili yatutunze.
Yatupasa kupanda miti sababu kuna madhara. Katika nchi yetu ya Tanzania tunaona miti husaidia kupata chakula, lakini tukiikata tunaweza tukapata njaa na pia ukame.
Nikiripoti kutoka Kibaha mkoani Pwani, Ahmad Nandonde.